Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali, uendelee kupata video zangu mbalimbali, uendelee kujua vitu vingi zaidi kupitia hii channel ya Lady Sasty. Ndo maana na kuomba usisahau kubonyeza alama subscribe na Mwenyezi Mungu atakubariki. Basi leo wapendwa, nakuja kukuelekeza jinsi gani ya kutegua hiyo mitego ambayo watu wabaya wanakutegea. Jamani, sana sana hii inakuwa katika njia panda. Kama unasikiaga masuala ya njia panda, basi leo ndo uende kuelewa jinsi gani ya kutegua hiyo mitego ambayo watu wanakutegea. Watu wabaya wanakufikiria vibaya, wanaamua kukutegea mitego barabara au njia ambayo unapenda kupita. Kwa hiyo jinsi gani ya kutegua hii mitego wapendwa? Cha kwanza kabisa, kama wewe unaenda kwenye mihangaiko yako, kama wewe unaenda kwenye shughuli zako, kama wewe unaenda sehemu mbalimbali kufanya vitu vyako, unapenda kupita njia moja. Kwa hiyo leo ninaenda kukwambia achana na hayo maswala ya kupita njia moja. Njia ziko nyingi, tafuta njia ambayo itakuwa sio njia moja kila siku unapita hiyo hiyo. Kama wewe nyumbani kwako kufika ni njia moja, basi pole sana. Kwa hiyo hautoweza kuitegua hiyo mitego kama in case kama kuna watu wabaya wamekutegea hiyo mitego. Lakini kama kuna uwezekano wa kutafuta njia nyingine na kupita njia nyingine, hiyo itakuwa very perfect, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hawa watu wabaya wana tabia ya kuweka vitu au wanakutegea mitego ya ajabu ili ushindwe kufanikiwa au kukutakia magonjwa, kukutakia bahati mbaya. Kwa hiyo wanajua kabisa mtu fulani lazima kesho asubuhi atapita hapa, na kama asubuhi amepita hapa, basi jioni atapita hapa. Hiyo inakuwa inawarahisishia sana wenyewe kukufanyia kitu chochote kibaya. Lakini kama wewe unasikiliza sauti yangu leo, kama wewe unasikiliza vipindi vyangu, basi utajua jinsi gani ya kuepukana na hao watu wabaya wanaokuombea chuki, magonjwa, wanaokuombea udhaifu katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba njia uliyopita asubuhi kwenda kwenye mihangaiko yako isiwe njia moja ambayo utarudi kutoka yako. Kwa hiyo utakuwa asubuhi umemwona amepita, jioni haujamuona kama amerudi tena, kwa sababu anakuwa anaitambua hii siri ambayo wewe mpendwa unaisikiliza kwa mara ya kwanza hapa au unaijua, ila na kuongezea ujuzi na kukusisitiza tena na tena. Kama ulipita njia asubuhi, ukirudi hakikisha umetafuta njia nyingine na unapita. Kwa hiyo kama ilitokea umewekewa huo mtego au utofanya kazi. Kwa hiyo kama umeamka asubuhi ukapita njia hii, basi hakikisha jioni unatafuta njia nyingine. Uwe mtu ambaye haueleweki, kwamba usiwe mtu permanent kwamba asubuhi nitapita hapa na jioni nitapita hapa. Basi kama asubuhi nikipita hapa, jioni nitapita kule. Uwe mtu unayechanganya changanya ili kuepukana na vitu vibaya, ili kuepukana na mitego ya watu wabaya. Jamani, binadamu wote tunaonana kama binadamu, lakini huwezi kujua mtu anakufikiriaje moyoni. Watu wanawaza mabaya, watu wanafikiria mabaya, watu wana chuki sana rohoni mwao. Kwa hiyo leo nakufundisha jinsi gani ya kutegua hiyo mitego yao. Basi kama umetegewa huo mtego na ukashindwa kupita kwenye hiyo njia, utakuwa umemweza, kwa sababu huo mtego hautafanya kazi na wewe utakuwa unaendelea kung'aa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tusisahau kuwa tunasali, hiyo ni nguvu kubwa pia. Unatoka zako nyumbani, hakikisha basi kwa imani yako umemuomba Mwenyezi Mungu akubariki, abariki safari yako. Hakikisha unakuwa unasali kwa imani ili kutegua hiyo mitego ya waovu, ili kumshinda huyo mtu anayekufikiria chuki, ili Mwenyezi Mungu awaweke stable malaika wako wakulinde kwa nguvu zake.
Basi wapendwa, leo ndo kitu ambacho nimeamua kukuletea hapa mbele yako ili tuweze kuwashinda watu wenye hila, chuki na choyo katika maisha yako. Uendelee kuwa na mimi. Asante kwa kuendelea kurudi, asante kwa kuendelea kusikiliza. Please, please na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwafundisha watu wengine ambao hawakijui hiki kitu, labda ndugu, jamaa na marafiki, ili nao waendelee kujifunza vitu mbalimbali kupitia channel ya Lady Sasty. Na pia utakuwa umenisupport vikali sana na utakuwa unaendelea kuifanya chaneli yangu iendelee kuwa mbele, na pia na wewe utakuwa unaendelea kujiongezea ujuzi wa vitu mbalimbali. Asante sana na nakukaribisha tena katika video zingine ambazo nitaenda kukuandalia siku za hivi karibuni.